Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwa ajili ya kupata taarifa za mafanikio ambayo Jeshi la Polisi limepata kwa mwezi huu wa 10 katika mkoa huu wa Songwe kutokana na ushirikiano tulionao na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe linawashikilia watuhumiwa 14 wa makosa mbalimbali, ambapo tarehe 3 Oktoba 2023 majira ya saa 8 usiku kijiji cha Mbala kata ya Mwambani wilayani Songwe walikamatwa watuhumiwa wanne wanaume ambao walihusika na wizi wa kaboni uliotokea Mkwajuni. Kaboni hizo zilikuwa na uzito wa kilo 400 ambazo kama zingefanywa mchakato zingetoa dhahabu kilo 2 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 200. Tukio hilo lilikuwa limetokea tarehe 15 mwezi wa 8 2023 majira ya saa 8 usiku. Lakini pia Oktoba 11 majira ya saa 11 katika mtaa wa Ipanga kata ya Ichenjezi ya wilaya ya Mbozi walikamatwa wanaume wawili ambao ni watumishi katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa mkoa, wakiwa wameiba vifaa vya hospitali. Vifaa hivyo atavielezea daktari kwa sababu viko kitaalamu zaidi kama vinavyoonekana hapo mezani. Mtuhumiwa huyo alikuwa ni mtumishi wa nyumba ya kuhifadhia maiti, lakini alipata access ya kuingia kwenye store ya kuhifadhia hivyo vifaa, basi akafanikiwa kuviiba, lakini vimepatikana. Kama nilivyosema, atavielezea daktari. Lakini pia wakati askari wanafanya doria na misako mbalimbali, walifanikiwa kumkamata mwanamume mmoja akiwa anasafirisha vitenge jora 50. Vitenge hivyo ndivyo anavyofanya kwa njia za magendo bila kulipia ushuru katika ofisi za forodha. Lakini pia katika kijiji cha Itumbula kata ya Ivuna wilaya ya Momba, afisa mtendaji anaitwa Focus Kadule mwenye umri wa miaka 53 aligundua kupatikana kwa silaha mbili aina ya gobore. Kama tulivyotangaza ni kwamba mwezi Septemba na mwezi Oktoba watu wasalimishe silaha wanazozimiliki kinyume cha utaratibu zisalimishwe. Basi kwenye ofisi ya huyo mtendaji zilisalimishwa bunduki mbili. Ni wito wa Jeshi la Polisi mkoa wa Songwe kwamba wale wanaomiliki silaha kinyume cha sheria wazisalimishe kwa sababu zimebaki siku chache ambazo tutaanza msako wa kuwakamata wale ambao wanamiliki kinyume na sheria. Lakini pia tuwaase watumishi wa serikali kama huyo ambaye alikuwa ameajiriwa katika hospitali ya rufaa, wizi wa vifaa vya serikali waache, kwa sababu mkono wa sheria utaendelea kuwatafuta na kuwakamata na kuwachukulia hatua.
Ni kwa ajili ya kuangalia organs mbalimbali za mwili wa binadamu. Hii inaitwa defibrillator machine, ni kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye moyo, tunatumia kushtua moyo. Hii inaitwa centrifuge, huwa ni mashine ambayo inatumika maabara kwa ajili ya kutenganisha seli za damu na plasma ambayo ni aina ya fluid iliyoko kwenye damu. Alafu kuna hii inaitwa fluid warmer infusion, inatumika kwa ajili ya kupeleka damu au fluid zozote zile kwenye mwili, na kabla ya kupelekwa kwenye mwili huwa zinatiwa joto. Hii ni microscope machine ambayo inatumika kuangalia vijidudu mbalimbali, seli mbalimbali katika mwili wa binadamu. Asante.